Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mika Ndaba. Serikali imesema itatatua changamoto ya vifaa katika sekta ya filamu nchini kwa kuanzisha maktaba itakayokuwa na vifaa vya aina mbalimbali vitavyokuwa vinatumika na wazalishaji wa filamu nchini. Hayo yamebainishwa na Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo nchini Innocent Bashungwa alipokutana na waigizaji wa tamthilia ya Tunu katika hospitali ya Kairuki, Dar es Salaam.
Jennifer Kyaka, wakurugenzi wengine wa kampuni, waigizaji mlioko hapa na crew nzima ya production ya J Film for Life, waandishi wa habari, habari ya mchana. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na kunipa fursa ya kufika hapa nikawakuta site mkiwa kwenye action ya production ya hii movie ya Tunu. Kwa kweli nimefurahi sana, ni fursa ya kipekee. Nawapongeza sana kwa kile nilichokiona hapa site. Lakini nitumie nafasi hii kwanza kushukuru sana hospitali ya Kairuki kwa wema wao na kuwa wakarimu na kuwapa fursa ya kutumia hii hospitali kwa ajili ya kuandaa hii filamu ya Tunu. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwashukuru pia hata Azam TV ambao wametoa fursa filamu hii iweze kuonyeshwa kwa Watanzania. Tunawashukuru sana na najua wamekuwa mstari wa mbele katika kusaidia michezo pamoja na sanaa. Kwa hiyo tunaendelea kuwashukuru Azam TV. Nimefika hapa wala hamhitaji kunishukuru, ni wajibu wangu. Nimekuja kwenye hii wizara kwa ajili yenu na nimeona namna nzuri ya kujua changamoto zenu ni kuwakuta mkiwa site. Na nafurahi mmekuwa wawazi. Wakati wanaandaa hapa nilikuwa naongea na crew kule juu, tumepata kujadili mambo mbalimbali, changamoto zinazo wakabili waigizaji hapa nchini. Kwa hiyo nimefika hapa kuhakikishia kwamba serikali tuko pamoja na nyinyi. Serikali pamoja na Watanzania tunaamini na tunawakubali sana waigizaji wetu na vipaji mlivyo navyo. Sana sana sisi tumejipanga kuwasaidia katika kutengeneza filamu zenye ubora ili Watanzania ambao wanatuunga mkono katika filamu zetu waendelee kuburudika na filamu mnazotengeneza. Nchi yetu ni soko kubwa. Sasa hivi tunakaribia watu milioni 60. Kwa hiyo niendelee kuwashukuru Watanzania kwa kuendelea kuwa wazalendo, kwa kusapoti filamu zetu zinazotengenezwa na vijana wetu wa Tanzania hapa hapa. Na sisi tuwahakikishie Watanzania tutaendelea kuungana na nyinyi waigizaji kwa mnyororo mzima, mameneja, producers, directors, crew za kamera kuhakikisha wanatengeneza filamu bora ili Watanzania waendelee kutuunga mkono. Lakini kwa uzuri na vipaji ambavyo waigizaji wetu wanavyo, pia mkakati wa serikali ni kuwasaidia filamu zetu ziende nje ya nchi ili kuweza kuhakikisha mnazidi kufanikiwa kimapato na kuajiri vijana wengi zaidi. Naona filamu ya hapa Kairuki Hospital ambayo mnafanyia hapa, mmenieleza kwamba yani watu 80 wanategemea katika production hii. Kwa hiyo imagine industry nzima ni ajira ngapi? Kwa hiyo mkakati wa serikali ni kuhakikisha ajira 800 ambazo tumeahidi kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, tasnia ya sanaa na michezo tunatoa mchango mkubwa. Na tutafanya hivi kwa kushughulika na changamoto ambazo mnakabiliana nazo. Na hapa hapa wakati najadiliana na nyinyi nikauliza ni changamoto zipi ambazo nataka niende nazo. Moja ya changamoto ambayo mmeitaja, mmesema kwamba vifaa. Mnapata shida sana kupata vifaa vilivyo bora, na sisi kwa sababu dhamira yetu ni kuwasaidia mtengeneze filamu bora, ili nawahakikishia nimeondoka nalo swala la vifaa.
Kabisa nisikuchoshe, kuna changamoto ambayo tunakutana nayo kampuni ya J-Film kwa upande wa Authority Tax, ambayo kwa kampuni ya J-Film for Life kwetu ni kama parefu hivi. Tumekuta tax hiyo gharama zake ni kubwa, takribani tunatoa milioni 18 kama 20 hivi makato ya fedha, ambayo sasa ukiangalia mheshimiwa na malipo ya ndugu zetu hawa Tutawalipaje? Utaona changamoto ni kubwa. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kuangalia serikali inaweza kuchungulia kwa upande huo, kuona namna gani kutusaidia kwenye maeneo hayo, ili angalau tuweze kipato tunachokipata basi tugawane na familia ziweze kwenda. Maana unaowaona wanasomesha, wanalipa kodi za nyumba, wanafanyaje. Kwa hiyo kimsingi na kampuni yenyewe inaelemewa, ajira ya watu ni wengi, lakini hakuna namna, lazima kazi ziende. Baada ya kusema, Mheshimiwa Waziri, nikushukuru sana kwa niaba ya kampuni, tunakushukuru kwa kiasi kikubwa umetutembelea, tuna imani kubwa na wewe na tunaamini serikali hii ina nia njema ya dhati ya kututoa hapa tulipo na kutuvusha.